Ila tarki lmaasi lianna alhifdha fadlun min ilahi wa fadlu llahi la yuhda liasi. Asema shakautu ila Waqi'i sua hifdhi, nilimlalamikia mwalimu wangu kwamba hifdhi yangu ni mbovu. Na Alimamu Shafii asema hivyo, hifdhi yake ni mbovu. Alikuwa akichukua kitabu akiangalia ukurasa mmoja ashahifadhi, akigeuza upande wa pili ashahifadhi. Huyu yasema hifdhi yangu ni mbovu. Mimi na wewe twakariri ile neno mara 10 na twalisahau. Asema shakautu ila Waqi'i sua hifdhi faarshadani ila tarki lmaasi, akanipatia mimi muongozo niwache maasia. Lianna alhifdha fadlun min ilahi, kwa sababu hifdhi, kwa sababu fahamu ni fadla ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa fadlu llahi la yuhda liasi, na fadla ya Mwenyezi Mungu hapewi mwenye kuasi. Ukiona neema za kukosa, ukiona huna baraka, ukiona mambo yako haendi, katika sababu yenye kuzuia mambo yako na yangu haendi ni almaasi, ni maasia. Tumezama katika maasia, baraka imeondoka katika miji. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, vipi tutajiandaa na kufaulu katika mwezi wa Ramadhani? Nukta ya kwanza tumeieleza, na nukta ya pili tarkul maasi, kuacha maasia. Nukta ya tatu ni alilmu. Ni lazima tusome ni nini saumu. Ni lazima tusome ni nini saumu, lazima, si khiari. Kama vile tunavyoingia katika swala, ni lazima usome swala ni nini. Ni lazima ujue namna ya kuswali, mubtilatu salati, arkanu salati, sunanu salati, hayatu salati, ni lazima uzijue zote. Vile vile saumu ni lazima uisome na uijue, lazima. Ndipo ukisoma katika Zubad, mwenye Zubad asema wa kullu man biduni ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa kullu man biduni ilmin ya'malu, na kwa kila yule ambaye kwamba bila ya elimu anafanya amali, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amali zake yarudishiwa mwenyewe, la tuqbalu, kwa sababu amefanya amali hajui afanya nini. Pindi unapoingia katika saumu ni lazima usome, lazim, ni lazima usome saumu ni nini. Pindi unapoingia katika hija ni lazima usome haji ni nini, lazima. Leo twakosa fadhila ya mwezi wa Ramadhani, funga zetu zingine haziswihi sababu hatuna ilmu kuhusu kufunga, hatutaki kusoma. Ikiwa hautosoma hautojua ilmu ya saumu, wafunga vipi? Una miaka 20 wafunga, una miaka 30 wafunga na hauna ilmu ya kufunga, wafunga vipi? Itakuwa ni kama yule baba amsikia mtoto wake yaimba kasida chooni, asikia mtoto wake yaimba kasida, mtoto wake asema talaa albadru alaina, chooni. Sumkataze mtoto wako asisome kasida chooni. Baba akamwambia, mwanangu, kwa nini wasoma Qur'ani chooni? Talaa albadru alaina imekuwa ni Qur'ani, bimaana baba hakusoma, baba hana ilmu.
Na katika mambo ambayo kwamba yatuharibia sisi leo ni kwamba hatujasoma. Leo ukienda katika university utakuta 5% ni Waislamu, 95% ni wasokuwa Waislamu. Waislamu wako wapi? Waislamu dini yao hawaijui na dunia yao hawaijui. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Lau tutaishi namna hii, tutapata viongozi kama Nasruddin. Wakati mmoja Nasruddin, kama anavyoeleza Sayyid Said Khitami, asema wakati mmoja Nasruddin Juha alikuwa ameona watu wafanya fujo, akawauliza fujo ni la nini? Wale watu wakamwambia, twashindana, leo ni tarehe 29 ama 30. Leo tarehe 29 ama 30. Juha akawaambia, kuanzia leo nifanyeni mimi ndiyo kadhi. Ikifika tarehe 29 ama tarehe 30 mutakuja kwangu, mutaomba date, nitawaambia leo ni 29 ama 30. Wakakubali. Juha akafanywa nani? Kadhi. Juha akawa atoa tarehe sawa sawa. Ikifika 29 yosema 29, kama ni 30 yosema 30. Siku hiyo mzozo karudi. Leo ni tarehe ngapi? Wengine wasema 28, wengine 29, wengine wasema 30. Mmoja akasema, ya nini tushindane, si kadhi tunaye. Akatafutwa Nasruddin, akapatikana, akaulizwa leo tarehe ngapi? Nasruddin akasema, ngoja niende nyumbani tawaletea tarehe. Kumbe kule nyumbani ana bakuli lake. Kama leo tarehe 1 achukua jiwe dogo atia, tarehe 2 achukua jiwe lingine. Ikifika tarehe 29 mawe yatakuwa mangapi? 29. Kama ni 30 mawe yatakuwa mangapi? 30. Bahati nzuri, bahati mbaya, kule nyumbani kuna mtoto hasikii. Akaona babake yokusanya mawe, naye akamchukulia vijiwe vijiwe vidogo akamjazia kwa bakuli lake. Nasruddin akifika nyumbani, bakuli akilishika zito, akilimwaga, akianza kuhesabu mawe, mawe 70. Sasa akaanza kupiga mahesabu, nikiambia watu tarehe 70 watakubali? Nikiambia watu leo tarehe 70 watakubali? Hata mtoto mdogo yajua hakuna tarehe 70. Nasruddin akamwambia, wacha niwape nusu, leo tarehe 35. Alipokwenda akaulizwa tarehe, akasema leo tarehe 35. Tutapata viongozi hawa ikiwa mimi na wewe hatutosoma. Haya yote yamesababishwa na nini? Adamul ilmi. Kwa hivyo tukitaka kufaulu katika Ramadhani, jambo ambalo kwamba twafaa tuwe nalo ni alilmu. Hii ni funga, tuijue, tujue namna ya kufunga, tujue tukifanya nini saumu yetu imeharibika, tujue sunna gani ambazo kwamba zapatikana katika kufunga, tujue jambo nguzo za kufunga ni nini, tujue sunna za kufunga. Yote haya yatapatikana kwa sababu ya ilmu. Leo kuna watu watuambia ni lazima tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni lazima tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala ambalo kwamba najiuliza mimi na kuuliza wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sunna ngapi kwa siku moja? Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sunna ngapi kwa siku moja? Mimi na wewe hatuna jawabu. Mmoja katika ulama ameandika kitabu kidogo, sunna 1000 za Mtume kwa siku.
Sunna 1000 za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku. Mimi na wewe tukiambiwa tuzitaje, tutataja ngapi? Kwa hivyo kabla hatujaingia katika mwezi wa Ramadhani, tuingie na ilmu. Na Al-Imamu Shafi'i asema afdalul ilmi ilmu al-hal, bora ya elimu ni ilmu al-hal. Ikiwa waenda kuswali, jua swala yako. Ikiwa waingia katika ndoa, jua ndoa yako. Ikiwa waingia katika kufunga, jua saumu yako. Maashara almuslimin, tukitoka katika al-istidadu, Ramadhani tuifunge vipi? Hii ni Ramadhani, tukitaka kufaulu tuifunge vipi? Jambo la kwanza linalotakikanwa katika Ramadhani ni al-ikhlasu. Tufunge Ramadhani kwa ajili yake yeye Allah. Yale mambo ambayo kwamba yapatikana katika Ramadhani tuyafanye kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zetu zikikosa ikhlasi, amali zetu ni sufuri. Amali zetu zikikosa ikhlas, ikiwa twazifanya kwa ajili ya wengine, amali kama hizo hazina maana. Al-Imamu Al-Ghazali asema a'maluna kulluha asfar wa raqamuha al-ikhlas. Asema amali zetu kulluha asfar, amali zetu mimi na wewe zote ni zero. Ukiswali zero, ukifunga zero, ukitoa sadaka zero, ukienda haji zero, ukitoa zaka zero, ukifunga zero, ukifanya jambo lolote la kheri zero. Wa raqamuha al-ikhlas, jambo ambalo kwamba litaifanyisha swala yako ni al-ikhlas. Jambo ambalo kwamba itaifaulisha saumu yako al-ikhlas. Jambo ambalo kwamba litaifaulisha sadaka yako al-ikhlas. Jambo ambalo kwamba itaifaulisha haji yako al-ikhlas. Tufanye kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye ili watu wapate kuona, tusifanye ili watu wapate kukusifu. Ina maana gani kusifiwa na watu hapa duniani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hauna lolote? Ina maana gani kujulikana hapa duniani kwamba ulikuwa ni mwema, ulikuwa watoa sana, ulikuwa wafunga sana, ulikuwa waswali sana, lakini zote ulikuwa huzifanyi kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ina faida gani? Hamu yetu iwe ni kujulikana na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yetu isiwe ni kujulikana na watu. Watu watakusema, watu watakufitini, watu watakusengenya, watu hawana kheri, lakini kheri yote iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis sama, wa kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis sama. Kuna watu wangapi ma'rufun fil ardi, hapa duniani watambulikana na watu wote, hapa duniani wajulikana ni watu wa kheri, hapa duniani wanajulikana ni watu wa Mungu, lakini majhulun fi samaa, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana lolote. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala faili yao ni zero. Na upande wa pili, wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis samaa, na kuna watu wangapi hapa duniani ni majhul, hapa duniani hawajulikani, hapa duniani watu hawadharau, lakini maarufun fi samaa, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajulikana, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wana daraja. Ni watu ambao kwamba walikuwa wakifanya amal, waifanya amal kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wale ambao kwamba waliowalisha maskini, innama nut'imukum Liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. Hii ni chakula ambacho kwamba twawalisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi na wewe katika mwezi wa Ramadhani kuna sadakati twatoa. Usimpige unayemtoa sadaka, unampatia sadaka picha, usimtangaze kwa social media, usimdhalilishe. Wenyewe wakwambia tenda wema nenda zako. Wewe fanya amali. Kama kuna mahali kwa hitaji kisima, jenga kisima watu wasikujue. Jenga kisima watu wasikujue. Utakosa nini kwa Mwenyezi Mungu? Ya nini kujulikana na watu? Watu utafanya kheri 100, ile ovu lako la 101 ndilo litakalotangazwa kuliko hizi kheri zako 100. Ya nini uridhishe hawa watu? Na wakuridhishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa tunataka kufaulu katika mwezi wa Ramadhani, tunataka kupata fadhila zote za mwezi wa Ramadhani, tufunge mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali zote ambazo kwamba zapatikana katika mwezi wa Ramadhani tuzifanye kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza katika aya, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jambo la pili ambalo kwamba litasababisha mimi na wewe kufaulu katika mwezi wa Ramadhani ni alhubbu fil ibada, ama hubbu ibada. Ni mimi na wewe kupenda ibada. Tufanye ibada kwa sababu twapenda, sio kwa sababu ni jukumu, sio kwa sababu ni ada. Uwe wafunga kwa sababu wapenda kufunga, sio kwa sababu ni ada. La, fanya kwa sababu wapenda. Waliofaulu walifaulu kwa sababu walifanya ibada zao kwa mahaba yao juu ya Mungu wao na kwa mahaba yao juu ya mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Zile ibada walikuwa wakizifanya kwa mapenzi, wanapenda ibada. Hata mimi na wewe, mke wako ukimpenda utafanya lolote kumridhisha kwa sababu umempenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimpenda utafanya lolote ili umridhishe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tutaka kufaulu katika Ramadhani, tufanye ibada katika Ramadhani kwa mapenzi. Tukifanya kwa mapenzi tutaona natija yake. Wakati mmoja katika kisa cha Majnunu Leila, kuna Majnunu Leila, jina lake laitwa Qais. Huyu alikuwa ampenda Leila sana, ni kama mtu kumpenda mwanamke wake ama mume ama mke wake ama msichana wake. Hata ukisoma katika mashairi yake asema, amurru ala diyari diyari Leila uqabbilu dhal jidara wa dhal jidar wama hubbu aljidari shaghafna qalbi illa hubb man sakana diyar. Huyu Qais alikuwa akimpenda Leila sana, mpaka zile kuta ambazo kwamba Leila alikuwa akiishi ndani yake alikuwa akizibusu. Kuta za zama hizo, si kuta hizi za zama zetu zinjaa mkojo, ukienda ukibusu utasikia harufu nyingine. Sasa huyu Qais alikuwa ampenda Leila sana, mapenzi ambayo kwamba hayatafsiriki. Katika kuonesha kwamba yampenda Leila, ule mtaa ambao kwamba Leila yuaishi alikuwa akibusu kuta zake. Sasa siku moja akawa amemuona jibwa wa Leila Amemuona jibwa, hakumwona Leila.